Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni mjadala na uko nami Aunty Julie. Hapa nipo na Mwafrika lakini pia Anko G. Leo katika mjadala tunakuletea kuhusiana na mabasi 89 ambayo yameripotiwa kupotea yaliyokuwa yakitumika kusafirishia timu za taifa wakati wa michuano ya AFCON nchini Cameroon. Lakini moja kwa moja nitaanza na Mwafrika. Mwafrika, wewe hili tukio umelichukulia vipi? Kwa nini haya mabasi yapotee, lakini pia kwa nini basi moja tu la timu ya Kameruni ndio libaki wakati halijapotea? Wewe unayazungumziaje haya mabasi ambayo yamepotea kwa njia ambazo hazieleweki?
Angekuwa mtu mwingine angesema hapo kwanza nicheke. Hivi yanapoteaje mabasi 89? Inamaanisha la Kamerun ndio lilikuwa na 90, si ndio?
Yaani alikuwa 90
Hivi
Alikuwa 90.
ila 89 yamepotea, moja limebaki.
hivi unajua kuna wakati Aunty Julie na Anko G vitu vingine vinakuwa ni kama miujiza. Hivi unajua basi jinsi lilivyo kubwa, alafu unaambiwa bora lingepotea moja tungejua mwizi ameiba, wamefanya mbinu mbadala wameiba, lakini 89 unajua ukiyapanga sijui anafika wapi.
Okay. Sema 1, 2 mpaka 89. 8 9.
Hata sindano haziwezi kupotea.
89 ise. Mimi chukua kama nalichukua kama ni yani kama kuna hii taifa atakao liwajibike bwana. Kamerun watakao tuambie tu kwa sababu yanapoteaje afu linabaki la kwao. Yaani yanapoteaje mabasi 80?
Bora angeibiwa yote.
Yangeibiwa yote tungejua.
Hapana.
Yaani yanaibiwaje 89? Alafu tukumbuke michuano ya AFCON inakaribia kuanza na makundi yameshapangwa.
Mm.
Ya na.
Tumeona Tanzania tumewekwa kwenye kundi la kifo pale wenyewe wanasema, umeona tuna Niger, tuna jirani yetu Uganda, alafu tuna Algeria kule kwa kina Mahrez ambao wote wanasema pale kutoboa pagumu.
Mm. Mm.
Sasa kama AFCON ndio hivyo tena natarajiwa kuanza, alafu mabasi ndo yameenda hivi, hii inamaanisha nini?
Yamepotea.
Ni maajabu kabisa.
Ah, nasikitisha.
Mimi naweza kusema ni kitu cha ajabu tu kutokea ambacho ni kichekesho, ndio maana nikasema hebu kwanza nicheke.
Ukaanza na kicheko. Okay, twende kwa Anko G. Anko G, haya mabasi yamekuwa yakitumika kusafirishia wachezaji lakini na maafisa wasimamizi wa mambo mazima ya AFCON.
Mm. AFCON. Mm.
Wewe unayasemeaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinasaidia, tunaburudika kutokana na michezo ya AFCON, lakini yamepotea. Wewe unahisi yamepoteaje kama mchambuzi wa masuala ya michezo na mambo kama hayo?
Ah, mimi nitalichambua kwa mfumo huu. Nitalichambua kwamba unajua bwana, kwenye hii michuano tukianzia tu nyumbani, Mwafrika anajua Uswahili mwingi, ujanja mwingi. Sawa? Mwafrika unakumbuka yule jamaa kwenye yale mashindano ya mabingwa ya mikoa, jamaa aliofunga mabao 4, alafu akapewa, yani akawa kama vile anahisi mpira hatopewa,
Nakumbuka kule Kahama. Hatopewa.
Okay.
Nakumbuka.
akaung'ang'ania. Ile nakumbuka tuliiongelea tukasema kwamba haya mambo yapo sana, na ndio maana yule jamaa alishtuka kwa sababu anayajua, na isitoshe yule jamaa aliwahi kuchezea hizi klabu kubwa, kwa hiyo anaelewa kabisa.
Alishacheza, anajua uhuni uliopo.
Uniuni uliopo anaujua. Kwa mimi ninachokihisi kwenye hili jambo, huenda pesa ilitolewa ya kununua hayo mabasi yote 90, sawa?
90.
Badala ya kununua yale magari, kilichofanyika huenda walienda wakaongea na kampuni fulani, wakazibandika zile logo,
AFCON wakapiga pale.
walipopiga zile logo wakamaliza. Kwa mkataba wa kuzikodi zile gari ukawa umeisha, mabasi yakarudi kwa mwenye nayo. Mimi nahisi kitu cha namna hiyo.
Umefika mbali, yani ndugu yangu umeangalia mbali kweli.
Au walilipia basi moja halafu yamepotosha mengine.
Unajua mimi Anko G kama namuelewa hivi.
Basi moja.
Atujulie kama namuelewa Anko G.
Wewe unamuelewaje?
Ngoja kwanza.
Kama namuelewa hivi.
Kuna kitu amenani. Subiri utaenda, utazungumza.
Subiri kwanza. Unajua tunaendelea kujadili, unaendelea kupata picha fulani.
Subiri. Mm. Mm.
Mabasi yalikuwa 90.
Mm.
89 yametoweka, limebaki moja.
Ndio.
La Cameroon.
Wewe huoni kwamba hawa viongozi waliokuwa wakisimamia haya mambo labda wanaweza wakawa wamefanya figisu figisu wakalipia basi moja ambalo limebaki kwako Mwafrika?
Unajua mimi kuna point alizungumza Anko G hapa.
Ngoja
Au alimalizie kwanza. Hebu imalizie kwanza.
Aimalizie kwanza.
nijibu. Hapo kwenye kununua basi moja na basi moja hata sinunuliwe. Kwa sababu gani Mwafrika?
Ila taifa lazima liwepo ndugu.
Wewe una kampuni. Sio, umenielewa? Wewe una kampuni yako ya magari. Mtu amekuletea dili. Sawa? Yaani tuchukulie mfano, japokuwa ni masuala ya kibiashara, lakini nitaje kampuni.
Okay.
Tuseme labda Abudi.
Okay.
Sawa? Labda Tanzania ndo imechaguliwa kuwa Labda mwenyeji wa mashindano ya AFCON, sawa?
AFCON, yes.
Okay.
Sasa Tanzania ikaona hii hela imetoka ya kununua mabasi, ila Abudi au Shabibi ana mabasi mengi, umeelewa?
Mm. Okay. Mm.
Cha kufanya hebu tukaongee naye atupatie mabasi ya kutosha, tuyapige logo. Mashindano yakishaisha, sisi tutafanya nini?
Tunabandua logo.
Tutabandua logo, tunamrudishia, yanaingia barabarani, yanaendelea kama kawaida. Mimi kama mwenye kampuni naweza nikasema bwana, mmenipa dili kubwa, yani hela ambazo mmenipa, magari yangu yangekuwa yanaingia barabarani na service ilikuwa inafanywa kwa gharama yenu, nilipumzika, nilikuwa naingiza pesa tu na afu nimekaa. Umeelewa? Na mlikuwa mnawalipa wafanyakazi, kwa hiyo hela yote ilikuwa inaingia kwangu.
Mhm.
Bwana, mimi nawagawia gari moja tu, hayo mengine nirudishieni. Kwa hiyo nawapa moja kama zawadi. Kwa hiyo mimi natafsiri hili moja lililobaki, si ajabu limebaki kama zawadi.
La mchongo.
Sasa.
Uncle G, mimi naomba niongezee hapo.
Mhm.
Nimeelewa point ya Uncle G, unajua.
Mhm.
Ni kweli huenda hivi assume magari 89, maana walikuja madereva 89.
Umeelewaje? Mueleweshe mtazamaji.
Kila dereva akapanda kwenye gari moja. Yaani kama kimfano kwa wizi.
Inawezekana madereva wawili ili wao wanapumzishana.
Wamepanda kwenye magari afu wakaanza kuyaiba, yani wakaendesha. Kwa hiyo barabarani kote huko hawaonekani.
Mm.
Unajua msafara wa mabasi makubwa kama yale. 80 brother.
89.
Yanakaribia hapa Nangala.
Alafu uone sasa mambo ambayo yanavyoenda kwa
Hayo yakiingia hapa.
Unajua Uncle Jimmy nimekupata.
mchongo.
Kiukweli huenda pesa huenda ukakuta iko hivi. Labda pesa imetolewa, pesa ilitolewa kweli ya kununua mabasi.
Mhm.
Kilichotokea kama ulivyoongea Uncle G, wakachukua pesa kidogo wakaongea na hao huyu mwenye mabasi kwa ajili ya kuyakodisha kwa muda mfupi, alafu nyingine wakatia mfukoni.
Mm.
Kwa hiyo jamaa baada ya kugawa donge nono labda akawapa wakatumia tumia, kwa sababu ile alogawa ni kubwa, basi kawapa zawadi ya gari moja.
Lakini hauoni kwamba inatatanisha sana kwa sababu AFCON wana viongozi. Tuseme tu idara ya usafirishaji. Kuna viongozi mpaka kwa madereva wale mabasi. Kweli mchongo umechongwa mpaka mwisho, hao watu hawajahusishwa?
Gari haliwezi kuibiwa na dereva.
Dereva hawezi kuiba gari.
Dereva kwanza, unajua dereva ni watu wa maisha ya kawaida sana, yani wana
Ana access gani ya ku
Mhm.
maisha ya kawaida sana.
Yaani swali langu ni je, viongozi na wale wahusika wote wa usafirishaji pale AFCON hawajagundua hili swala mpaka yale mabasi
Na kama na madereva ni wa muda tu.
Hapo sasa, hapo pointi nyingine labda.
yanatoweka? Mm.
Tuseme Kamerun, maana Kamerun ndo
Cameroon.
Pointi nyingine Mwafrika.
upotevu umetokea.
Pointi nyingine Mwafrika. Afrika bwana, unajua tuna matatizo sana.
Mm.
Hilo halipingiki mzee.
Umeshanielewa? Issue nyingine hapa inawezekana. Sio Cameroon, ila ni AFCON wenyewe walikodi magari kwa mfumo huo.
Sema huenda pia.
Usikute walifanya hivyo pia. Ya, bwana Kameruni, ili mnyamanze tunawapa gari moja, hilo hapo.
Alafu wanatoa taarifa kwamba yamepotea.
Yamepotea.
Sasa basi limekuwa ni nani? Mjusi au ng'ombe? Kwa ng'ombe ndio tunajua akichungwa sometimes unaweza kupotea, lakini nao unaweza kuwapata.
Hata ng'ombe akipotea anapatikana.
Magari, gari ambalo kubwa, nashindwa ni kama yani kama linakaa hivi unaweza ukatoa vitu ukaweka vitanda vingi, ukaweka setting kila kitu na klabu ndani.
Alafu ni basi.
Unajua ile gari ni kubwa.
Maafrika hapo inakuwa hivi kuyatoa.
Sasa hili ni pigo kwa nani? Hasara inaenda kwa nani moja kwa moja? Kwa sababu wanaweza wakawa wametonywa wakapewa lile basi moja wakae kimya.
Sasa hapo hasara ni kwa mashirikisho, kwa sababu inabidi tena, kwa sababu mashirikisho ndio ambao kuna pesa kidogo huwa inatoka inaingia kwenye nani shirikisho kuu ambao kwa rais wa CAF ambaye ndo anasimamia masuala mazima ya AFCON na uongozi wake wa chini huko.
Hasara ni kwa nani hapa? Wachange. Mm.
Kwa hiyo itakuwa hasara kwa huku chini, na hususan kama sasa hivi ukiangalia timu kama ya Tanzania tayari ishapangwa na kucheza na nani?
Na mashindano yanakaribia, alafu ndo mabasi yamepotea. Unajua tunapata shida hapa kuelewa.
Ni mwezi huu wa nne na uzungumzi wa ngapi, watano huko mbele.
Sasa mabasi yanapoteaje sasa hivi? Yanapoteaje sasa hivi jamani? Sisi tu timu zimeshajipanga. Mm?
Yanunuliwe mengi.
Mashabiki, weka comment yako hapo.
Sasa tu hapo sisi hapa cha kuangalia, sawa?
Mm.
Sisi ni kama yani tunaangalia ambacho kinaendelea, sawa?
Yeah.
Kwa ili mwisho wa siku tutajua, je, AFCON watanunua mabasi mengine au
Tunatoa assumption.
Au itakuwaje?
watachukua hatua gani? Kwa sababu hapa kama shida ipo kwa AFCON tutajua. Kama shida ipo kwa Kameruni pia tutajua. Kwa sababu gani? Sidhani kama AFCON watakubali mabasi yapotee kizembe, sawa? Yaani mabasi yapo kwenye taifa fulani, maanake taifa litawajibika kuyalipa, unajua.
Exact.
Lakini kama hawataliwajibisha taifa kulipa, AFCON basi ndo walicheza huu mchongo.
Mimi ndo nachokiona.
Tunamaanisha CAF. Maana ndo walioandaa ili nani la ndo
Hebu mtazamaji, labda
CAF waandaaji wa AFCON ambao ndo kama wasimamizi kwa Afrika.
waandaaji wakubwa, wasimamizi. Ndo wasimamizi wakuu.
tuone wao watajibu nini kuhusiana na hili, kwa sababu ni swala ambalo linashangaza.
Ehe. Wakilinyamazia lao.
Basi 1 mpaka 89 yameondoka, sio yaliandamana yale, sio yalitoweka, sio au yalipotea kimeujiza tu pyu.
Sio kuku wale.
Haya kupotea antijulie.
Sio tuambia amepotea.
Sawa, wewe una basi lako, sawa? Wewe una gari lako. Umeshanielewa? Au una magari yako. Umeyaweka sehemu, tuseme kama yadi. Umeshanielewa? Magari yameingia meupe, afu yamepigwa kule yakapigwa rangi nyekundu. Yakitoka mtaani mtu atajua ni gari la fulani.
Ni mapya, huwezi kujua.
Ni vigumu.
Ndio maana hapa kuna
Mpaka waje kuangalia namba za cheche nini wanaita chassis, sijui chassis zile na chassis number. Ndo labda mpaka mtu angalie pata atajua hili ni gari fulani. Lakini ikishabadilishwa rangi, kulijua ni gari la fulani ni vigumu sana. Kwa hiyo yalitolewa kwa mchongo huo kwamba bale yalikuwa na nembo za AFCON tubandue zote, wanabandua.
kwa hapa kuna
Wangapi wakinunua gari wanaangalia chassis number?
Wakishabandua chassis number,
na ni utata sasa.
Wangapi? Wengi hawaangaliagi huko.
chassis number ni ya muhimu sana kwa sababu hata gari kipotea wanaangalia, yaani kipigwa rangi.
Mpaka wana sasa kwa hawa AFCON nani hawa wazee wa Cameroon huko.
Cameroon
Na chassis number hawajaangalia hawa. So nao.
walikurupuka na ndio maana wamepigwa.
Hamna something behind.
Lakini mtazamaji atusaidie kuweka komenti yake, yeye anahisi ni nini kinaendelea, kwa sababu mashindano yanakaribia, watu wanajiandaa, lakini wanashangazwa na tukio tu limekuja magari 89 yaonekane. Sio magari ya kawaida mtazamaji, ni mabasi haya ghafla yamepotea.
Alafu ghafla.
Lakini ulikuwa nasi katika huu mjadala.